Kubwa ni kwamba nataka kuongelea kuhusiana na suala zima kuhusu amani. Amani ambayo kuwa ipo kwenye nchi yetu ni tunu. Tunatakiwa tuilinde amani yetu, tunatakiwa tulinde rasilimali yetu ambao kuwa tumewekewa toka mwanzo na viongozi ambao kuwa wamepita enzi na enzi. Sasa ambapo kuwa itaharibika amani ni suala ambalo kuwa litakuwa gumu. Watakaoumia ni wazazi wetu, watakaoumia ni watoto wetu, ni kina mama, lakini na wazee pia wataumia. Sasa muhimu ni kwamba amani tuilinde, na nasajihisha wenzangu ambao kuwa vijana wenzangu ambao kuwa wanapata hamasa kutoka na vyama vingine au kutoka na matakwa ya mtu mwingine binafsi, ambao kuwa wanakuja na kusajihisha kwamba kuvuruga amani. Sasa amani ni tunu kwetu sisi. Amani ndiyo hazina ambayo kuwa tumepewa na viongozi wetu waliopita. Tunapoiharibu amani, vitu vyote vinakuwa vinaenda sivyo. We kama dereva ukiharibu amani, ina maana gari hutoendesha vizuri. We kama mchezaji mpira ukiharibu amani, ina maana kwamba mpira huwezi kucheza. We kama yani we unafanya shughuli yoyote ile ambayo kuwa we unaipenda, basi hutoweza kuifanya hiyo shughuli ambayo kuwa unaipenda. Kwa sababu gani? Hatuna amani. Tunaona nchi za wenzetu wanapambana kwa kutuliza amani, lakini mwisho wa siku wanashindwa. Muhimu ni amani.
Kwanza tangu kuanzia kwa kampeni mpaka kwa muda huu, tunashukuru amani inaendelea vizuri, na vile vile tunawanasihi wananchi wetu pamoja na mimi mwenyewe kudumisha amani, kwa vile tunaendelea katika uchaguzi mkuu. Bila shaka tuwe watulivu, na badala ya kupiga kura tunatakiwa turudi mitaani kwa ajili ya kwenda kulinda amani zaidi. Utofauti wake kwa mpaka muda huu, yani ninavyoona, hata kama haujafika, lakini naona katika uchaguzi wa mwaka huu ni miongoni mwa uchaguzi ambao utakuwa na utulivu zaidi, kutokana hata kampeni mara hii zimepunguzwa kwa kiasi fulani. Uongozi wa Dr. Mwinyi ni mzuri, ni mzuri mno kutokana na uongozi wote uliopita. Kwangu mimi ninavyoona, kutokana na maendeleo yake tuliona mpaka muda huu. Na kwangu mimi ninamwahidi ushirikiano mkubwa siku ya kwenda kutia kura. Mimi wa kwanza ndiyo ambaye nitakwenda kutiki kwa Dr. Mwinyi pamoja na wanasheria wangu wa Kivunge.
Natarajia uchaguzi huu utakuwa ni wa amani na mzuri kabisa, na kila mmoja atatoa yani kura zake kwa mtu ambaye anastahiki. Kiukweli, kwanza kila mtu anatakiwa afikirie kuhusu kitu ambacho ni cha muhimu zaidi, sijumeelewa, kwa sababu hamna mtu ambaye anaweza kukaa akasema hichi ni kizuri au hichi ni kibaya, kwa sababu kila kitu kinaweza kinaonekana kwa macho yetu mawili, umeelewa? Yeah, kwa sababu hamasa yangu mimi kwa vijana wenzangu wote ambao wapo sasa hivi ambao wanatarajia kuja kufanya yani kupiga kura baadaye au siku chache zijazo, basi mimi naona tuwe katika amani tu la kwanza, kwa sababu vurugu au tuseme kufata maneno ya watu sio kitu kizuri. Yeah, kila mmoja afanye kitu ambacho anajua hichi ni sahihi, kwa sababu na imani mimi kama mimi najionea kilichofanyika na kitakachokuja kufanyika, basi mimi na imani nitampa mtu sahihi.
Usia wangu kwa vijana, kina mama, wazee, twende tukapige kura, na tukimaliza kupiga kura turudi majumbani kwetu kwa salama na amani.
Nashauri kama vijana wenzangu, tuendelee kutunza amani ya nchi yetu, kwani bila ya amani hakutakuwa na jambo lolote, hakutakuwa na maendeleo, hakutakuwa na kazi, watu hawatoweza kufanya biashara zao. Kwa hiyo nawasihi ndugu zangu wakesha kupiga kura kama ilani waliotoa wale watu, wanakwambia ilani, kapige kura, nenda kale ugari nyumbani upumzike. Yote ikiwa mnakaa magurupu, manake ni dhahiri mtataka kuchochea uvunjaji wa amani, lakini mkikaa nyumbani na kutulia, nadhani amani yetu pia nayo itatulia, na ndo lengo la Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, na ndo lengo la Rais wa Zanzibar, na ndo lengo la Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tutunze amani ya nchi yetu.
Amani ambayo ilorithiwa na watu wetu.